Stallone. Yaani kama mjeshi hivi.
Si hapa hizo.
Nakwambiaje? Yaani sisi toka tumeanza mchongo wetu katika siku ambayo mwanangu umetuletea kazi. Yaani mimi mwenyewe binafsi nimeenjoy. Wa mwanangu ule mtoto mwanangu anayajua.
Oh, kweli mwanangu.
Huyu mtoto ambaye umetuletea. Yaani mwanangu sijui nisemeje. Oya. Kwanza mtoto fundi, mtoto mwanangu mapenzi anayajua. Na vile alivyokuwa anapiga vile kelele kelele vyake, au sio bana, nikiwa nikisikia kwenye ngome zangu za masikio, yaani ndo kama ananiambia niongeze speed. Oya, chuma bado mbichi.
Sasa sikilizeni, sawa? Mimi niliwaambia tulieni, nafanyia mpango. Nimepiga piga makelele. Mtoto nilikuwa namleta yule pale.
Oh, sikiliza mwanangu. Oh, kiukweli kama mimi kukoshwa, oh mwenye jana nimekoshwa kinoma noma yani. Yaani kati ya zile show tulizopiga huko before mwanangu, oh jana ilikuwa kiboko. Sasa sikiliza mwanangu, unajua wewe jinsi ulivyokaa, umekaa kwenye muonekano wa kishule shule. Wa sasa kwa sasa hivi inabidi tubadilike, tutoke mzunguko, tunapanda moja kwa moja mpaka VIP. Yaani tunaanza kuokota wale watoto wa shule, tuna enjoy nao, tunaishi nao.
Ewa kabisa. Kwa sababu gani? Tutoke kwenye mishangazi tuende kwenye vitoto vya shule.
Oa vipi?
Sikieni. Imeisha.
Oa hiyo.
Sawa? Hiyo imeisha.
Oa.
Ila kuna Mama Samia. Sawa?
Ah, hiyo mbona fresh?
Imeisha.
Ila kitu gani mwanetu?
Oya.
Karibu.
Tulia. Mimi ni mpenzi wako. Twende ndani tukaongee. Twende ndani tukaongee. Huyu vipi? Kuna amechanganyikiwa?
Oa.
Bwana, sikilizeni bwana.
Mimi yani mpaka sasa hivi sielewi. Kila nitakapopumzika, nivuta hata pumzi, lile jitu la ajabu linanifuata. Nimepumzika kule kwenye ule mti. Kaja ule demu tena kanifuata. Nikakimbia.
Oa.
Umeona eh? Sikiliza. Nikapandisha tena ule mlima pale. Ule nakuja kutokezea hapa. Nimepumzika, linakuja ile jitu la ajabu. Sawa eh? Nimekimbia. I see. Sisi tutafanyaje hapa? Mimi hata sielewi.
Oa sikiliza. Oa yule uliotuletea yule. Oa sio demu mwanangu. Yule jini. Oa, jitu linatisha namna hiyo ndugu yangu.
Hapo sikiliza mwanangu Stallone. Wewe unachokielewa kitu gani? Kwa sababu matatizo yote yametokea kwa sababu yako wewe. Sisi tumekusifia kama mtoto mtoto, sio bwana, mwisho wa siku nini umetoka majanga tu mtaani mwanangu. Wewe vipi babu?
Sasa sikilizeni. Tusikie kulaumiana hapa just sawa. Mimi nimekimbia mpaka viatu vyenyewe nimeviacha. Sawa eh? Sasa sikiliza.
Huyo.
Wacheni masiara, swala lipo serious ujue.
Sikilizeni. Hapa tumekaa tunajadiliana hapa, atakuja tena yule jitu la ajabu. Hapa twendeni ghetto.
Eh? Ah, we geto mimi siendi bwana.
Subutu.
Wewe ndio geto kilichotokea kule urudi tena. Kama bado yupo.
Au sema nini? Sikilizeni. Hapo mwanangu mimi. Kama tunaenda ghetto, labda tuchukue mazaga yetu tuputike kabisa pale tupotee. Lakini so ile sio sehemu ya kuendelea kukaa tena mwanangu.
Ah.
Mimi nakwambieni.
Nisikilizeni. Mimi naona sehemu ya kwenda. Labda tuendeni msikitini au kanisani basi.
Oa, wewe mimi naenda zangu ghetto.
Sikilizeni.
Oa, twendeni, oa, twendeni ghetto.
Tunaongea sana. Twendeni bana.
Basi.
Nikajiaza mpaka nilipokimbia jamani leo.
Uoga wala wewe unakimbia kuja kutajia sehemu moja.
Waini.
Mimi kwa ajili mimi kama vile Usain Bolt, nilikuwa najua ni Usain Bolt mtupu ninavyokuambia.
Wewe umekimbia.
Oa, sikilizeni bana.
Nini sasa?
Mimi nimepata wazo.
Wazo?
Sawa?
Wazo gani hilo?
Wazo. Tunatembea tunatoka kule tunateremka. Kuna kitu kimenijia kichwani.
Sawa master plan.
Tusiende nyumbani.
Oa, swala kule nyumbani mimi nimeshawambia kule nyumbani hapafai. Tunaenda basi tu.
Sikiliza. So kwamba tusiende nyumbani, sisi tuende kwa mganga au tuende msikitini. Hamna. Tuende nyumbani kwa yule binti. Sawa?
Kwa ile binti.
Alafu tukishafika hapo.
Tukamwombe msamaha yule mzee. Labda hapo tunaweza kupungua. Kwa sababu tukienda nyumbani kule na vile jitu ajabu unajua litatufuata.
Sasa wewe star wewe kichwa chako wewe kinafanya kazi vizuri. Yule binti ni mwanafunzi. Alafu sisi tukwende nyumbani kwako kwa samani. Wewe uone kama sisi tunajipeleka jela wenyewe bila kujua sisi wenyewe.
Sikilizeni bwana.
Ha?
Oa. Mimi yani tukisema tunatoka hapa tunaenda kule.
Unavyotaka sisi tunajipeleka jela ninavyokuambia. Wallahi ninavyokuambia.
Mimi naambia.
Basi nakwambia mimi.
Subiri kwanza.
Ah, yani mimi ninachoongea cha kufanya tusifanyaje?
Oa, mbona kama tena sielewi bwana wetu. Yeah.
Wa, tumesimama hapo.
Vijana vipi? Kuna nini?
Ustazi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Shikamoo.
Bwana ustazi, shikamoo.
Marhaba, ujambo. Kuna nini mbona sielewi? Eh?
Bwana ustazi, sisi tuna matatizo.
Matatizo gani?
Sasa Ustazi bwana, sisi tuna matatizo bwana.
Poleni, poleni, nawaona mmeloa, mmepatwa na nini?
Tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie.
Ustazi, tunaomba msaada wako shehe wangu. Tunaomba sana msaada wako vijana wako.
Niwasaidieje sasa? Huko mnatoka kufukuzwa ni wezi au ni nini kilichowapata?
Hapana, sisi sio wezi ustazi.
Ustazi bwana, sisi tuna matatizo bwana, tusaidie.
Sisi sio wezi. Huyu hapa.
Niwasaidie, mmefanya nini? Sikilizeni niwaambie. Hayo mliofanya ni majambo ambayo hayafai katika jamii. Na ni kwa nini watu watatu wote mnafanya jambo kama hilo? Akili zenu na mada zinafanana. Na yule mzee hamumfahamu mimi. Yule mzee ni rafiki yangu mimi sana. Sawa? Namfahamu vizuri. Sasa kwa sababu mmenielezea hilo, mimi nitajaribu kwenda kuzungumza naye. Sawa, kuwaombea ninyi msamaha. Kama atakubali ombi langu, sasa mimi tena naomba msije mkarudia tena masuala kama hayo. Na sio kwa yule mzee tu, ni kwamba kwa jamii nzima kila mtu ajirekebishe kutokana na swala hilo, sawa?
Tunakuahidi shehe wangu.
Sawa sawa.
Mimi nitaenda kuongea naye na
Ustazi,
Tunashukuru sana.
tusubiri.
achana miguu yako shehe wangu.
Na siwezi kwenda kuongea naye peke yangu, mimi tutaongozana moja kwa moja, nitamueleza mzee vijana ndio hawa, lakini naomba uwasamehe.
Tunaomba twende sasa hivi. Tunaomba twende utusaidie sasa hivi, twende tumalize hili.
Tunakwenda ndio kwanza nawaeleza mimi kama mimi kwamba msije mkarudia kwa mtu mwingine yoyote. Hiyo tulieni sasa, mkiwa na ghadhabu, mkiwa na pressure. Sawa? Twendeni. Msikie njia pale. Sawa, twendeni. Twendeni, msikimbie sasa. Mkiwa na wasiwasi. Twendeni, twendeni. Asalamu alaikum.
Bwana chako chako.
Naam.
Wa alaikum salam. Karibu sana.
Haya shehe.
Shikamoo.
Father shikamoo.
Umekuja na hawa?
Nimekuja nao bwana.
Umekuja na watu washenzi kabisa.
Father shikamoo. Father shikamoo.
Mbavu, ondokeni. Tokeni.
Samahani bwana.
Siwataki hata kuwaona hawa.
Samahani, mzee samahani, mzee samahani, tuko chini ya miguu yako mzee wangu.
Tusamehe, haturudii tena.
Hawa vijana washenzi sana.
Sawa, ndio maana nimekuja nao mimi, kuna jambo nataka kuzungumza mimi na wewe.
Turudii tena.
Samahani, kaa kwanza, punguza jazba.
Mzee.
Samahani.
Bwana, tupo chini ya miguu yako bwana, tusamehe.
Tuko chini ya miguu yako mzee wangu, tuko chini ya miguu yako mzee wangu, tunaomba tusamehe.
Kwa ajili yako mimi niko tayari kukusikiliza.
Basi wangu. Naomba. Nimekuja nao ni vijana wetu, tutafanyaje?
Tusamehe, haturudii tena kweli.
Hawa vijana waishanihadisia kila kitu.
Naam.
Kitendo walichokifanya ni kitendo kibaya sana kwa mtoto wako.
Ni kweli tena ni cha kinyama.
Na hiki kitendo sio kwa mtoto wako tu. Kwa mtu yeyote akihadisiwa kitendo hiki, kitendo kibaya sana. Hakifai kwa jamii nzima.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nakuja na hawa vijana, baada ya kukutana mimi pale akaniambia, mzee, tunakuomba shehe wangu, tunakuomba ukatuombee msamaha kwa yule mzee. Yule mzee ni rafiki yako na ni jirani yako, tunakuomba ukatuombee msamaha.
Naam.
Nikamwambia twendeni, yule ni rafiki yangu na ni jirani yangu, hawezi akakataa kumwomba msamaha kwa sababu tayari ninyi wenyewe mmekiri kwamba hilo swala mmelifanya na mnaomba msamaha. Sasa hawa ni vijana wako, ni vijana wetu. Mimi nilichokuja nao hapa ni kwamba mzee, nawaombea msamaha, uwasamehe. Kitendo cha kifanya ni kibaya sana, hata mimi mwenyewe kinaniuma.
Haturudii tena.
Ni kitendo kibaya sana kwa jamii, sio kwa mtoto wako tu
Yaani tena sana hawa vijana ni washenzi.
kabisa.
Haiwezekani wanifanyie mimi vitu vya ajabu kama hivi. Yaani mimi tule nao
Haturudii tena.
Sasa unajua kosa letu.
wakunifanyia vitu kama hivi.
Haturudii tena.
Hawa.
Basi mzee wangu, punguza jazba. Kwa hiyo
Yaani chako ni chako.
ndio
Hawa walistahili jela.
kweli kabisa,
Walistahili jela kabisa, tena kifungu cha miaka 30. Mimi sinaga msamaha. Sawa?
ni kweli kabisa,
Niliona kwamba ngoja jela haiwatoshi.
ni kweli.
Acha niwafanyie kitu mbaya. Sasa ile ni ndogo, ile ni dozi ndogo tu. Ndugu yangu.
Na ulichowafanyia wenyewe wameona kwamba hili jambo sio zuri.
Sawa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Wewe tunaheshimiana kwa muda mrefu, hatujawahi kuvunjiana heshima.
Ni kweli, ni kabisa.
Madhali umekuja nao na umeombea msamaha, mimi niseme kwamba nimewasamehe.
Na
Ndio maana sisi tunajua kosa letu, tumekiri kosa letu kwamba tuna hapa haturudia tena mimi na
mzee,
Naam.
wenzangu shehe wangu.
hawa vijana naomba uwasamehe. Ni vijana wako, ni vijana wetu, wamekosa.
Sawa. Kwa niaba yako, kwa niaba yako na kwa sababu nakuheshimu,
Tusamehe mzee.
Ni kweli.
mimi nimewasamehe.